Akizungumza katika ukumbi wa Beako jijini Mbeya wakati akikabidhi ruzuku kwa vikundi vya utunzaji mazingira kupitia mkutano maalum ulioandaliwa na shirika la Rikolto, Malisa amesema jukumu la kutunza mazingira ni la kila mmoja na si jukumu la serikali pekee.
Tufikirie ni jinsi gani kwenye kila maisha ya mwanadamu huyu wa nyanda za juu kusini anafanya jukumu gani kwenye kutunza mazingira. Tumeelewana vizuri? Hawa madaladala wao wanatunzaje mazingira? Au wanatoa mchango wao kwenye mafuta? Yaani vitu tufahamu ili wote tuimbe wimbo mmoja. Katika family level Mbeya wamefanikiwa, lakini bado tunatakiwa tukumbushane. Vilima hivi ukipewa historia unaambia vyote vilikuwa vya kijani. Leo vyote vimejaa nyumba au vimekuwa kipara. Sasa ni jinsi gani concept hii ya utunzaji wa mazingira, na tumeambiwa hapa na maafisa mazingira, nao maafisa mipango wanashiriki vipi? Mimi nadhani inatakiwa ifike mahali asitoe kibali mpaka yule mtu akaonyeshe miti 20. Si ndivyo? Lazima tutafute tunabanana wapi, kwamba ili nikupe kibali cha kujenga kwenye ile eneo lako, twende ukanionyeshe miti 20 ambayo ukishapewa ukijenga una jukumu la kuitunza.
Kwa upande wake, Shukuru Tweve, msimamizi wa miradi kutoka shirika hilo, amesema fedha hizo za ruzuku zitatumika kutekeleza miradi mbalimbali ya mazingira ikiwemo upandaji miti ya matunda, miti ya kivuli, mboga za majani pamoja na kurekebisha makorongo ya mito yaliyoathiriwa na mmomonyoko wa udongo.
Tupo hapa kufanya tathmini ya utekelezaji wa mradi huu kwa mwaka wa kwanza ili kuweza kupata mawazo ambayo yanaweza kuboresha utekelezaji wake kwa miaka miwili iliyobaki. Lakini pia tuko hapa kwa ajili ya kuzindua huu mfuko mahususi wa utunzaji wa mazingira ambao unatumika kuweza kuwapa nguvu vikundi na vyama vya wakulima kama kichocheo cha wao kuweza kutunza mazingira. Lakini tuko hapa pia kuweza kukueleza kuhusiana na mafanikio na kuweza kueleza kwa wadau kuhusiana nini ambacho tumefanikiwa kwa kipindi cha mwaka mmoja uliopita kwenye utekelezaji wa mradi huu.
Kikao hicho pia kimehudhuriwa na viongozi kutoka halmashauri mbalimbali ndani ya mkoa wa Mbeya, zikiwemo halmashauri za wilaya ya Rungwe, Momba, Busokelo, Songwe pamoja na halmashauri ya wilaya ya Mbeya. Samuel Mpogole, Hope Channel Tanzania.